Rafiki yangu unayenisikiliza popote pale, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tunaenda kujifunza makosa ya kuepuka haraka pale unapokataliwa. Makosa 8 ya kuepuka haraka pale unapokataliwa. Wengi wamekataliwa kwenye uchumba, wamekataliwa kwenye maisha, wamekataliwa kwenye ndoa, wamekataliwa kila mahali. Wengine ni kwa mabosi zao, wengine ni kwenye mahali fulani fulani. Sasa bila kujali ni wapi, sehemu gani, muda gani na saa ngapi, unapokataliwa, epuka haya makosa haraka. Cha kwanza ni kushindwa kuamini kwamba majaribu ni sehemu ya maisha na silaha pekee ni kuvumilia na kusonga mbele. Kwa hiyo nataka nikutoe wasiwasi, nikwambie kila system ya ukuu ina majaribu. Kila system yenye kukupa matokeo na faida fulani, jua kuna watu, kuna vitu vingine vinahitaji maslahi pia. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa na kusumbuka mtu anapokukataa. Anapokukataa usiache kujiamini, lazima ujue ni sehemu ya majaribu. Lakini cha pili, kushindwa kuinuka tena na kushindwa kusonga mbele. Usikubali kushindwa kuinuka tena. Safari ya maisha ya watu wengi leo wanateseka kwa sababu walipokataliwa walishindwa kuinuka tena, wakaanza kukata tamaa. Lakini kitu cha tatu ambacho ni kosa la kuepuka ni kushindwa kumtanguliza Mungu. Watu wengi tunapokuwa tupo kwenye majanga, hata muda wa kuomba, hata muda wa kufunga, hata muda wa kumkaribia Mungu unaisha. Lakini mimi ninachokushauri, unapokataliwa unahitaji Mungu zaidi kuliko mwanadamu. Maana maandiko yanasema, njooni nyote mlemewao na kusumbuka na mizigo, na mimi Mungu nitawapumzisha. Lakini kitu cha nne ni kuruhusu maumivu ya moyo kuwa ni sehemu kubwa ya maisha yako. Unaporuhusu maumivu ya moyo, kuna vitu utapata ambayo ni magonjwa na mateso yasiyokuisha. Watu wengi duniani hawaamini kwamba unapokuwa unaumia unaruhusu magonjwa. Mtu anapokuumiza wewe unayembeba moyoni na kuzidi kutanguliza yale maumivu, ndo unazidi kuteseka. Unachotakiwa kujifunza ni namna ya kujifunza kuachilia. Ni kweli umeumia, lakini msamaha si kwamba mtu fulani ameomba msamaha na amebadilika. Hapana, msamaha ni kwa ajili ya faida yako unapouachilia ili uweze kupona maumivu ya moyo na usiweze kuzidi kusumbuka. Lakini kitu cha sita, hakikisha usiache kunoa uwezo wako. Wengi wanapokataliwa wanaacha kunoa uwezo wao na kuongeza maarifa yao, wanakuwa ni watu waliochoka na kukata tamaa. Lakini hayo maisha usiyaruhusu. Lakini kitu cha sita unachotakiwa kufanya, wengi wanashindwa kufungua milango kwa ajili ya fursa mpya. Wengi wanapokataliwa wanahisi kwamba wao maisha yao yameumbika kuchoka, kukata tamaa na kukosa mwelekeo. Hapana, muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, kwa sababu maisha ya hapa duniani mzunguko. Maisha hapa duniani, leo kuna jua, kesho mvua inaweza kunyesha. Leo kuna mwanga, kesho giza linaweza kuingia. Leo kuna watu wanakupenda, kesho wanaweza kukatae. Vile vile kuna watu leo wanaweza kukatae, lakini kesho wakupende. Kuna watu leo wanaweza wakunyime ndoa, lakini kesho wakupe. Kwa hiyo maisha, kwa sababu yana Mungu asiyetabirika, basi hata maisha yako huwezi ukayatabiri ni kitu gani kinapangwa mbele yako. Lakini kitu cha saba ni kuendelea kujihukumu na kujuta. Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, naomba rudi kwenye hali yako. Usijute, maana kile unachojutia na chenyewe ni kitu kama wewe. Wewe ni mwanadamu ambaye ni complete entity, ambaye unahitaji furaha yako, amani yako na ushindi wako. Ni kweli kuna watu wamekukataa, ni kweli kuna watu wamekataa usiingie kwenye maisha yao. Unalazimisha nini? Kadri unavyozidi kutembea katika ushindi, kujiamini, kuishi maisha ya furaha na amani, ndipo watu wao sasa wataanza kukupambania ili waingie kwenye maisha yako au waweke kwenye maisha yako. Lakini nane na mwisho ni kushikilia kilicho kukataa. Watu wengi leo ukifuatilia maumivu ya mapenzi ni wale watu ambao walibeba watu moyoni, leo hawajawahi kuondoka, hata kama wale watu hawako tayari kurudi kwenye maisha yao. Nataka nikwambie, Ukizidi kumshikilia mtu aliyekukataa ni sawa na kufinyanga matope na kujiwekea ndani ya moyo wako, au ni sawa na kubeba begi ambayo umebeba mawe. Rafiki yangu, nataka nikwambie na nikutoe wasiwasi. Chochote kilichokukataa si kusema hakiwezi kikarudi. Kinaweza kirudi kwa unyenyekevu pale unapokiachia nafasi na kuacha kukililia na kukihangaikia. Wanadamu wamekasumba ya wakililiwa wanaota kiburi na mapembe, wanaanza kukudharau. Lakini unapowapuuza wanaanza kukuhangaikia na kuanza kujutia ile nafasi walioipoteza kwenye maisha yako. Kwa unachotakiwa ni kutokubali kuwa ni victim mentality. Unachotakiwa ni kutokubali kuwa ni mhanga mkubwa wa furaha ya watu wengine. Unachotakiwa kuamini kwamba unapoamua kubadilisha maisha, kila kitu kitabadilika kikufate. Hakuna mwanadamu yeyote duniani atabadilika kwa sababu wewe umetaka abadilike. Mwanadamu anabadilika pale hali inapomlazimisha abadilike. Lakini wewe unaweza uwe catalyst kwa kubadili maisha yako ili yeye abadilike kwa lazima. Usiogope rafiki yangu. Haya nayokufundisha, nimefundisha mamilioni na mamilioni ya wanawake kwa wanaume na wamepata matokeo. Na wewe leo ukiamini hichi ninachokufundisha, ukatembea nacho kwa imani, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kupata matokeo hata ndani ya sekunde kwenye maisha yako. Naitwa Apostle, tuna vitabu, tuna ushauri. Mamilioni ya watu wamepata ndoa, mamilioni ya watu wamepona maumivu ya mapenzi, mamilioni ya watu leo wanaenjoy maisha na kuvutia kupitiliza. Mamilioni ya watu wamerudisha ex zao na ndoa zao na uchumba wao. Leo umepata matokeo. Unasubiri nini rafiki yangu? Usikubali kuteseka duniani na wakati Mungu anaweza kukusaidia kupitia watu. Leo nataka nikwambie, ninaweza kukusaidia na Mungu akakubariki na kukusaidia kwa jina la Yesu. We love you. God bless you. Thank you for watching.